Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Mahmoud Abbas Hamis umaarufu Macheta, miaka 19, kabila Mshirazi, mkazi wa Kisauni Kidutani, amefariki dunia baada ya kuingia kisimani wakati alipokuwa anacheza karibu na maeneo hayo. Tukio hilo limetokea majira ya saa 8 mchana maeneo ya Kisauni Kidutani, shehia Kijitoupele, wilaya ya Magharibi B, ambalo limepelekea kusababisha kifo cha marehemu huyo anayesadikiwa kuwa ni mgonjwa wa akili. Kikosi cha zimamoto na uokozi kimefika eneo la tukio na kufanikiwa kumwokoa mtu huyo kwa mashirikiano makubwa na jeshi la polisi. Akizungumza kwa niaba ya msemaji mkuu wa hospitali ya Mnazi Mmoja, Daktari Mohamed Ali Mohamed, afisa ustawi wa jamii kitengo cha dharura wa hospitali ya Mnazi Mmoja, amesema wamepokea mtu huyo katika kitengo cha dharura na kufanyiwa uchunguzi na kuthibitishwa kuwa ameshafariki na mwili wa marehemu huyo kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa uchunguzi zaidi.
Tumepokea mwili wa Mahmoud Abbas, miaka 19, mkazi wa Kisauni Kidutani. Ameletwa katika chumba cha dharura kwa ajili ya kufanya uchunguzi na madaktari wamethibitisha kifo chake, na kwa sasa hivi mwili upo katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa uchunguzi zaidi na kukabidhiwa kwa jamaa zake.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, afisa mkaguzi wa kikosi cha zimamoto na uokozi Hussein Nyange Hamis amesema amepokea taarifa ya ajali hiyo mnamo majira saa 8:55 mchana na kufika eneo la tukio na kumkuta mtu huyo akiwa ndani ya kisima hicho na kufanikiwa kumwokoa mtu huyo ndani ya kisima majira saa 9:40 mchana na kumfikisha katika hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja kwa uchunguzi zaidi.
Majira ya saa 8:25 mchana tumepokea taarifa kutoka kituo cha polisi Malindi kwa kuna mtu ametumbukia kwenye kisima huko Kisauni Kidutani. Hatua tulioichukua ni kutoka kituoni na kuelekea kwenye tukio. Baada ya kufika kwenye tukio, tumemkuta mtu huyo bado akiwa yumo ndani ya kisima na kufanikiwa kumwokoa mtu huyo majira ya saa 9:40 za mchana na kumpeleka hospitali ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya uchunguzi.
Afisa mkaguzi Nyange amewataka wananchi kuchukua tahadhari kwa ndugu zao ambao wenye matatizo kama haya kwa kuwa nao karibu ili kuepusha madhara mbalimbali ambayo yanaweza kutokezea na kuishauri jamii kutoa taarifa mapema kwa kikosi hicho kwa kupiga simu kwa namba za dharura ambazo ni 114 ili kukuwezesha kikosi hicho kufika kwenye tukio kwa wakati na kufanya kazi kwa ufanisi.
Wito wangu kwa wananchi ni kuwa karibu na watu kama hawa wenye ugonjwa wa akili ili kuepuka madhara yanaweza kujitokeza. Pia natoa ushauri pindi yanapotokea majanga kama haya ni kuweza kutoa taarifa haraka iwezekanavyo katika vituo vya zimamoto kwa kupiga simu namba 114 ili kuweza kufanya maokozi kwa haraka zaidi.
Kwa upande wake, ndugu wa marehemu huyo Saidi Mohamed Ali amesema wamepokea taarifa hiyo kutoka kwa dada yao kuwa ndugu yao ameingia kisimani na kwenda hospitali ya Mnazi Mmoja na kupata taarifa kuwa ameshafariki, hivyo amesikitishwa na kifo cha kijana huyo ambaye ni ndugu wa mama mmoja.
Nilipigwa simu na dadangu, kuna tukio limetokezea, ndugu yangu kaingia kisimani na mpaka sasa hivi ndo kashafariki. Kwa hivyo nimekuja zangu huku kuja kumsikiliza anaendeleaje, yuko vipi. Kusema kweli, kufika huko naambiwa mtu kafariki.
Naye naibu shehe wa shehia Kijitoupele Saidi Hamis Hatib ameomba wananchi kuchukua tahadhari katika majanga kama haya ambayo yanaikabili dunia kwa kuwa karibu na wagonjwa kama hawa na kuwafuatilia mienendo yao ili kupunguza ajali za kila siku.
Maelezo ya watu wa karibu wanasema walimuona tu mtu kama mtu hawamjui kusema ukweli. Kwa hiyo alijirusha, kujirusha watoto ndo wakamuona. Kwa hiyo yule mama aliyokuwa ndani akasikia buu, ile kusikia buu tayari pale akatoa taarifa kwa watu, jamani jamani, sasa ile jamani, hiyo ndo hali ilivyo. Kwa hiyo nashauri walimwengu ama wananchi, matatizo yapo, lakini tunatakana tuzungumze nayo, tuwe na subra, tupate wasaa, tuwaelezee, tuyaongee, tusikae kimya. Ukikaa kimya mambo yanazidi kuwa sio, kwa hiyo tunaharibikiwa. Kwa hiyo nawasihi wananchi wasichukue moja kwa moja hatua wenyewe, hapana. Viko vyombo vingi tu vya kushauri.
Kutoka Zimamoto na Uokozi, Lafati Mohamed.